Halo, hatufundishi wanadamu watuponye. Kwa sasa hivi nimesema nyakati ni za kung'ang'ana kujifunza kumjua Mungu wa kweli. Fundisha wanadamu watuponye. Halo, hatufundishi wanadamu watuponye. Kwa sasa hivi nimesema nyakati ni za kung'ang'ana kujifunza kumjua Mungu wa kweli. Miungu imeshatokea, tunasikia kila watu wanasema Mungu wao, wengine wameanzisha wanasema Mungu, lakini sio Mungu, ni biashara zao, ni matakwa yao, ni mipango yao, ni maisha yao. Hata huwezi kuelewa sasa hivi Mungu ni sasa, Mungu wa kweli ni yupi? Huyu anasema ni Mungu, lakini vitu anavyofanya ni vya ajabu. Huyu anasema ni Mungu, lakini vitu anavyofanya ni vya ajabu. Sasa watu wanachanganyikiwa. Sasa tuende wapi? Sasa ninawafundisha, nimesema ni masomo magumu kidogo, kwa maana ninaposema tunajifunza, tunapokea mafundisho ya Mungu wa kweli. Roho Mtakatifu atusaidie, na Roho Mtakatifu ung'ang'ane naye ili akufundishe Mungu wa kweli, akufundishe Mungu wa kweli. Mimi ninaweza nikapungua kukufundisha Mungu wa kweli, lakini Roho Mtakatifu atakufundisha Mungu wa kweli. Nimekwambieni kwamba unatakiwa kujifunza Mungu ambaye utajua wewe kuongea naye. Narudia, nimekufundisheni kwamba Mungu ambaye ni wa kweli ni yule ambaye unajua kuongea naye. Unajua unapoomba, unajua unamuomba Mungu haja zako na shida zako na maisha yako, atende kitu, afanye kitu. Jamani, haleluya! Ndio maana nikakwambia kubali sana kujazwa Roho Mtakatifu ili aanze kusema na wewe kama kuna sauti ya Mungu kushughulika kwa ajili yako. Mungu anaweza akaanza akataka kushughulika kwa ajili ya biashara yako, atasema na wewe, sio mchungaji. Mungu anaweza akataka kusema kitu kwa ajili ya ndoa yako, atasema na wewe, sio mchungaji aje kutabirie. Unajua sasa mke wako jana alitaka kukupiga, ni kwa sababu ndio naanzia hapo. Nani jana mwanaume alitaka kumpiga? Nani jana mke wake walikuwa wanafokeana? Katika vitu hivi hujui kusema kwamba ninatengeneza mizengwe na akili zenu. Wengine hawajui. Narudia, hamjui kusema kwamba natengeneza mizengwe na akili zenu. Lazima nitampata mtu kwamba kwani mnakaga hamzozani nyumbani? Alafu nikisema tu kuna mtu hana amani, alizozana na mke wake jana. Nikiona wanaume hamna humo, wanawake ndio wengi, walizozana na mume wake na moyo wake hauna amani, na vita vyenu na mume wako unavijua mwenyewe kama upo hapa. Sasa lazima wapo hao. Jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya. Sasa ugomvi huo wa kufanya nani watu wahisi maisha yao, wewe ndio kama wa kuwaagua, kuwaagulia maisha yao ya kila siku, ndio Mungu. Nasema ya kwamba ninataka niwafundishe ili mumjue Mungu wa kweli atakayesema na wewe, atakayeongea na wewe. Wakati wa mafundisho haya nilipoanza, nimesema kuna wakati wa kunena na kuna wakati wa kunyamaza. Mungu wakati ananyamaza, wewe huwezi kufanya jambo lolote. Utafikiri wakati mwingine kama Mungu hakusikii, wakati mwingine utaona kama Mungu hakuoni, wakati mwingine unaweza kujiona kama wewe hujaokoka. Ni kwa sababu Mungu akinyamaza, mambo yako hayawi kama vile unavyotaka.
Mambo yako hayawi kama vile unavyotaka. Lakini Mungu akinena, akianza kunena, mambo yako yanakuwa sawa, vitu vyako vinakuwa sawa. Na wakati huo ndio ambapo Mungu mara nyingi huwa anafika mahali anasema, mtoto wangu au mwanangu, kuna moja mbili tatu. Sasa wakati huo unaposikia nimesema ng'ang'ana, usipong'ang'ana yakiondoka hayo mengine yatakuja ya kunyamaza. Kila siku utaonekana ni mtu wa dini kanisani, ni mtu wa dini ya wokovu kanisani. Unasema umeokoka, lakini huna lolote ambalo wewe sasa unasimama nalo. Nimesema wokovu ni mtu na Mungu. Nimesema wokovu ni mtu na Mungu. Na mtu yule aliyeokoka atamsikia aliyemwokoa, atamsikia Mungu, na Mungu atanena. Wakati wa kunena Mungu, mtu anapokea muujiza wake. Wakati wa kunena kwa Mungu, nilisema kwamba tuliposoma katika maandiko tulisema kwamba kuna wakati wa kunena na wakati wa kunyamaza, kwa kila jambo na kwa kusudi chini ya jua. Unataka Mungu anene kwa kusudi gani? Kwa sababu ipi? Haya, unataka Mungu anene wakati gani? Majira gani? Mungu ana majira na Mungu ana wakati kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Haleluya! Kwa ajili yetu Mungu anao wakati na anayo majira. Wakati huo majira yakifika, Mungu hunena kwa ajili yako. Sema amen. Majira yakifika kwako, kwa ajili yako, Mungu hunena wazi wazi. Mungu husema wazi wazi. Ukifika wakati wako, oh, kusudi la Mungu lina. Ni kwa sababu hiyo unaanza kutembea kwenye muujiza wako, unaanza kutembea kwenye muujiza wako, kwenye njia yako. Maana Bwana amesema nyosheni njia, naam, palipoparuza pawe pamelainishwa, palipopinda pawe pamenyoshwa. Tembea kwenye njia iliyonyoka, tembea kwenye njia iliyolainishwa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Lakini hakuna kitu kama hicho, na usitegemee kama umemkataa Roho wake. Usitegemee hiyo, ndio shida hapo. Usitegemee kama umemkataa Roho wake Mtakatifu. Na Roho wake Mtakatifu ili uwe umemkubali ni nini sasa? Ni kuto kutenda dhambi, ni kuto kumtenda Mungu dhambi, ni kuto kumtenda Mungu dhambi. Ujifunze kunyamaza. Kuna mambo ambayo tumekatazwa tunyamaze, ushone mdomo wako, kwa maana Roho Mtakatifu hawezi akawa na mambo hayo unayoongea ongea ambayo sio ya Mungu. Roho Mtakatifu hana. Na ukiwa unaongea hayo, ina maana Roho Mtakatifu hana nafasi. Kwa usimtende Mungu dhambi. Uwe ni mtu ambaye unashughulika na Mungu, unashughulika na maisha yako pia. Usitangulie kushughulikia maisha yako alafu Mungu baadaye. Hapo Roho Mtakatifu usitegemee. Mungu kwanza, wewe baadaye. Mungu kwanza, wewe baadaye. Tamanini kuwa na huo utakatifu na kisha hayo mengine yote utazidishiwa. Paulo anamwambia Timotheo kwamba mwanangu, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtunze utakatifu. Rafiki wa utakatifu, urafiki wa Roho Mtakatifu ni utakatifu. Ninaweza nikafundisha mambo mengi sana, lakini mtu hataki utakatifu, ninapoteza. Roho Mtakatifu na maisha yako ya kawaida ukichanganya ni sawa na kuchanganya mafuta na maji. Ukichanganya mafuta na maji, Kitatokea kitu gani? Mafuta yatajitenga na maji yatajitenga kwenye chombo hicho hicho. Hata kama uliweka kwenye chupa, uliweka kwenye beseni, uliweka kwenye maji, kwenye kikombe, utaona mafuta yatakuwa tofauti. Jamani, haleluya! Kwa utakatifu, chupa ya mafuta, chupa ya utakatifu iwe takatifu. Hapo Mungu anapenda kukaa kwenye utakatifu, na kusudi la Mungu na majira ya Mungu na wakati wa Mungu kwako utakuwa unaogelea sasa. Niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maneno haya, asante kwa ajili ya kipindi hiki, asante kwa ajili ya somo hili. Baba, ulijaze ndani ya mioyo yetu, tuwe ni watu wa kulielewa, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, amen.